Fullshangwe TV, habari zaidi.
Commitment ya serikali ya awamu ya sita kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati ule alipohutubia Bunge, lakini katika uapisho wa makatibu wakuu na wakati ule anawapisha waheshimiwa mawaziri, ameendelea kusisitiza kwamba serikali itaendelea kujenga mazingira wezeshi ya kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara zao kwa utulivu. Ataendelea kuhakikisha pia anatekeleza miradi yote mikubwa ambayo ipo kwenye mpango wa maendeleo ya miaka mitano hii awamu ya pili inayomalizika, lakini na mpango wa maendeleo ya miaka mitano kwa awamu ya tatu. Kwa vile vipaumbele vya masuala ya elimu, afya na maji, tumewambia serikali itaendelea kuongeza fedha katika bajeti zinazoendelea, lakini pia hata kwenye miradi ile ya miundombinu kama ujenzi wa reli, barabara na hata utengenezaji wa meli na vivuko. Lakini kuna miradi inayoendelea kama hii ya ununuzi wa ndege na mingine, hata kwenye sekta za uzalishaji kama kilimo na masuala ya biashara. Tumewambia tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatenga fedha ili miradi iliyopo kwanza ikamilishwe, lakini na miradi mingine ambayo itakuwa inagusa maendeleo ya wananchi nayo iweze kutekelezwa, ili matokeo ya utekelezaji wa miradi hiyo ikaondoe umaskini kwa watu, lakini na kuongeza fursa kubwa zaidi za utekelezaji wa miradi au hata katika maisha kwa ujumla. Ndio maana pia kama serikali tunaendelea kukamilisha miradi ya umeme ambayo kwa upande wa REA kadri wanavyoongeza utekelezaji wa miradi hiyo vijijini, wanatoa fursa kwa wananchi ili watekeleze shughuli zao, hata zile zinazohitaji masuala ya umeme ziwe za uzalishaji zaidi badala ya kutumia umeme kwa ajili ya kuwasha majumbani. Lakini sasa kama serikali pia tulikuwa na commitment ya kuendelea na utekelezaji wa ule tunaita ni blueprint, ni mpango mkakati wa kurahisisha mazingira ya biashara ambayo wamehoji masuala mbalimbali. Lakini tulikuwa hapa na wataalamu wa kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara na tumeeleza sisi kama serikali tuko tayari, tunaendelea kutekeleza. Kuna sheria kadhaa zimeboreshwa, kuna baadhi ya maeneo kodi zimeondolewa, kuna baadhi ya taasisi ambazo zimeunganishwa ili kurahisisha mazingira hayo ya biashara. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumejadiliana, lakini kwa ujumla niwahakikishie wananchi kwamba kikao hiki kimekuwa cha manufaa sana, ambapo walikuwa na baadhi ya dukuduku tumezitolea ufafanuzi na wao wameridhika. Kwa hiyo baada ya hapa baadaye kwenye mwezi wa 9 huko tutakuwa na kikao sasa cha mawaziri ambacho pia baadhi ya masuala yataendelea kujadiliwa ikiwa ni pamoja na yale yaliyoibuliwa kwenye kikao hiki. Lakini kuna mada nyingine zitaendelea kuwasilishwa ambazo zote kwa ujumla wake zitakuwa zinaonesha namna ambavyo serikali imejipanga kutekeleza mpango wa maendeleo ya miaka mitano wa awamu ya tatu, lakini pia na baadhi ya masuala yaliyobaki kwenye utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya miaka mitano huu awamu ya pili yataendelea kukamilishwa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote, tuendelee kushirikiana, Watanzania waendelee kutekeleza miradi yao au hata zile shughuli za kibinafsi, wajitume wawe wanafanya kazi kwa weledi. Hata wale wanaofanya shughuli za uzalishaji wahakikishe wanafanya uzalishaji kwa kuzingatia viwango na ubora unaostahiki, lakini pia wawe na ule uzalendo wa kuendelea kutumia malighafi za ndani ili kutengeneza soko la ndani. Lakini wakati huo niendelee kuwasihi Watanzania walipe kodi kwa viwango vinavyostahiki, na kila mmoja ahakikishe anapofanya ununuzi aidha wa bidhaa au wa huduma, basi apewe risiti yenye viwango sahihi vinavyowiana na fedha alizolipa. Lakini pia wafanyabiashara wote waendelee kutoa risiti kwa kila mauzo, na risiti zile wahakikishe wanaandika takwimu au kiasi cha fedha walichopokea kiwe sahihi, wasifanye udanganyifu. Sisi kama serikali tutaendelea kujenga mazingira wezeshi ya biashara ambayo yatawawezesha kila mmoja anayefanya shughuli yake halali aweze kupata faida ambayo ni halali na atoe mchango wa kodi au hata ile michango mingine tunaita ya community contribution au ile support anayoitoa kwenye jamii aweze kuitoa kwa viwango vinavyotakiwa ili wote tuendelee kuijenga Tanzania yetu. Asante sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.